Bila shaka nyuma yangu tayari gari lake Papa, msafara wake unaanza kuingia. Kumbuka ni gari dogo ukiweza kulinganisha na magari mengine ambao wageni ambao wamefika mahali hapa wameweza kuyatumia. Kama miezi mitatu iliyopita, mgeni ambaye alikuwa ni rais wa Marekani, Rais Barack Obama aliingia na msafara wake wa gari maarufu, gari tajika aina ya bis, lakini kigari unachokiona ni gari aina ya Toyota ambayo kama unavyoona katika picha zetu moja kwa moja kwa ukaribu zaidi, Pope Francis, picha safi, picha mufti, wanasema wenyewe picha zilizotakata. Tunakuletea moja kwa moja kupitia runinga yako ya KTN, Pope Francis akiwa ananyosha mkono kuweza kuwasalimu maelfu na maelfu ya Wakenya ambao wanampungia mkono, ili wamekosa nafasi ya kumgusa, lakini angaa kumnyoshea na kumpungia mkono, ishara kamili kwamba wanaamini baraka zimewamiminikia na kuwafikia moja kwa moja hadi kwenye jukwaa, moja kwa moja hadi kwenye madhabahu, moja kwa moja hadi kwenye mimbari ambapo watapokelewa na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta, ili baadaye misa takatifu iweze kuandaliwa mahali hapa katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Nairobi.
The Pope arrives the ground and is greeting the congregation
Naam. Naam, bila shaka kama nilivyokupasheni mtazamaji ni kwamba watu waliofurika mahali hapa ni zaidi ya makadirio ya waandalizi ambao walikadiria labda watafika kiwango cha chini sana, lakini maelfu wengi, takriban nusu ya unaowaona mbele yako wa Kenya wako nje.
riding on the ground. Nairobi University leaders celebration of the Eucharistic Mass.
Awali kumetokezea kinumenumwe kidogo, baadhi ya watu kukanyagana, na tayari walinda usalama wako katika kila kona, vile vile maafisa wa Msalaba Mwekundu ili kuweza kusaidia katika hali yoyote ambayo inaweza kutokea, labda ya hatari ama ya dharura yoyote.
Let us welcome the Holy Father. Congratulations and clapping.
Ninavyozungumza nayo mtazamaji kwa sasa, kama unavyojionea, hali ni mbwembwe kila pahali, matarajio yakiwa ya hali ya juu kabisa kwa Wakenya wote.
Let us welcome the Holy Father.
Hali ni tulivu, angalau manyunyu yametulia kidogo. Awali kulikuwa na hali kwamba labda hali ya anga ingetatizika, lakini twashukuru kwa maana kwa sasa hivi hali imetulia kidogo na tunataraji muda wote misa ianze. Kama unaweza kuona katika runinga yako tayari kunazo kwaya ambazo zimeanza kutumbuiza nyimbo zile za Kikatoliki kwa wale ambao wanaelewa zaidi. Naam, ashafika Papa Francis pale katika madhabahu yale, jukwaa lile ambalo nimekupasheni kwamba lilibadilishwa na kufanywa kuwa madhabahu na pia mimbari takatifu, mahali pale ambayo itatumika katika ile misa. Na mkwaya nyimbo zikiendelea nyuma yako chini kwa chini,